Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Bandeko baninga na kati ya Islam, topesi Nzambe merci mingi. Nzambe akelaki mokili, Nzambe akelaki mapata tozonyata. Nzambe asalaki biloko nyonso, mokili mobimba tozotambola nde bikelami na ye. Akelaki mobali, akelaki mwasi, akelaki sanza, akelaki moi. Na mapata toza na basanza ya mike mike na sanza mibale ya minene. Sanza moko epelaka na moi, sanza moko epelaka na butu. Topesa Nzambe merci mingi. Nzambe akutanisi biso awa. Toloba inshallah. Inshallah. Toloba lisusu inshallah. Inshallah. Toloba lisusu inshallah. Inshallah. Ye moko nde apesaki biso makasi ya kotambola. Tolamuki na ntongo, tosukoli banzoto na biso, topakoli mafuta nzoto, tolati bilamba, totamboli, tomati bisi, toye awa. Nzambe abikisa biso nyonso. Toloba inshallah.
Inshallah.
Ndugu Waislamu na wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, niwasalimie kwa kuwatakia wote kwa pamoja amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Amina.
Leo Jumapili ya leo ni Jumapili ya mfano wa namna yake. Ni Jumapili ambayo kila mtu aliyefika hapa, awe mtu mzima, awe mzee, kijana na watoto wadogo, wote kwa ujumla wetu tumefika kwa ajili ya kumwambia Mwenyezi Mungu aondoe shida zetu. Ambaye anataka kurudi nyumbani na matatizo anyoshe mkono. Ambaye amesema Mwenyezi Mungu, leo tarehe 29 nimechoka matatizo, nyosha mkono wako tuone. Mwenyezi Mungu atusaidie sisi wote.
Amina.
Hapa Sheikh amezungumza mambo mengi sana ambayo Mtume Muhammad anasema mkizaa watoto waiteni majina mazuri. Kama baba yako, bibi yako anaitwa Nyambele, anaitwa nani? Nyambele. Angalia ile Nyambele kazi yake ni ipi? Alafu unataka kujipendekeza, huyu mtoto wangu ni Nyambele, atakuwa wa mbele kwenye mambo mabaya ambayo bibi yako anafanya. Huyu mtoto wangu, babu yake anaitwa Karikumutima, shauri yako. Angalia unamwita jina gani? Usiite tu majina ya kuponza. Waiteni watoto mazuri. Wewe unamwita mtoto wako Madebe. Madebe, hamjui Madebe? Na madebe ya zamani siku hizi yalikuwa ni yale ya bati yale ya kuwekea mafuta ya kulia. Ndio kwa hivyo madebe. Unamzaa mtoto unamwita sikujua, sikutegemea, si watu, si wazuri. Ni hatari. Ndugu zangu, haya yote ambayo yanatufanya sisi tuwe hapa leo, acha mazoea.
Kwenye dua toka imetangazwa hii dua ni mwezi mzima na kitu, si ndio? Ni mwezi mzima. Ulishajua kwamba siku ya tukio kutakuwa na jambo fulani mwezi mzima. Hata ungekuwa unaweka 1000 moja, 1000 moja mwezi mzima ni shilingi ngapi? 30,000. Ungepata chupa zako tatu za Okapi. Lakini mazoea, nachukua kamba, nachukua mchanga, nachukua kamba ya mgomba, kamba ya mgomba, mtambaa na mchanga. Vitu vingapi? Vitu vingapi? Utaufungua mwaka namna gani? Kila kitu Mwenyezi Mungu amekipanga kina namba ya kufungulia. Hata simu yako hiyo ulionayo ina button namba 1 mpaka namba ngapi? 1 mpaka ngapi? Mpaka 9. Kinachofanya uandike 10 ni hii sifuri. Sifuri ni namba haimo. Kinachofanya uandike 20,000 ni hii sifuri. Kinachokufanya uandike milioni 10,500,000 ni hii sifuri. Maana yake sifuri ndio password ya kila kitu kwenye simu yako. Wewe angalia simu yako kama haiandiki sifuri. Utasema namba ya mtu. Utamwambia ni bipu. Utamwambia ni bipu au nitumie message ili namba yako nipate, lakini wewe huwezi kuandika ile namba. Kwa sababu sifuri haifanyi kazi. Kwa sifuri ni password ya kila kitu. Hata ulipozaliwa ulianza na sifuri, ndio ukaja siku. Ulianza na sifuri, ukaja siku, ukaja wiki, mwezi, miezi, mwaka, miaka. Lakini ulianza na nini? Na sifuri. Kwa hiyo kila kitu kina ufunguo wake. Leo kwa hizi dakika nilizopewa nataka tufanye maajabu. Tuseme inshallah. Nataka tufanye maajabu. Inawezekana umeshaona au hujawahi kuona. Inawezekana umeshaona au hujawahi kuona. Kila mmoja katika sisi ana nguvu yake ambayo Mungu alimpa. Kubwa tu. Kubwa sana. Mafuta yaliyobaki hayafiki tena 100 yako. Kafurushi kadogo. Nataka kila aliyeshika chupa yake ya Wilde Okapi. Hebu kwanza tunyoshe mkono. Wale ambao washapata mafuta. Wote tuna mafuta. Wenye mafuta mnyoshe mkono juu. Ambaye hajapata mafuta yake nyosha mkono. Tuteremshe. Ambaye hajapata nyosha mkono. Sema la ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. Nataka nikwambie, mshike mkono jirani yako hapo ulipo, mwambie leo utaona yasiyoonekana. Mwambie kama ni wewe imekula kwako. Wewe mwambie, usiogope, mwambie kama ni wewe imekula kwako. Leo ni hatari. Leo ni 11 asubuhi saa 12 ananiona sasa kutoka, ananiambia njoo. Unaenda kazini, akasema leo ndio ile siku. Siku ya 10 na ngapi? Ya 11. Akasema leo ndio siku yenyewe. Wakati tunazungumza saa 1 saa 2 tumekaa tunakunywa kahawa. Tukaona wingu. Wingu kawingu kadogo kameshuka mpaka kwenye usawa wa nyumba fulani ya jirani yake. Akaniambia sasa, unaona hiyo wingu pale ndio kuna mbuzi zangu. Sasa subiri uone. Ikapiga radi. Wakatoka mbuzi wawili mle ndani. Wamekufa.
Dakika 5 baada ya wale mbuzi kufa, tunasikia watu wanalia, "Bwana akufi, mtoto wangu amekufa, amekufa." Akasema wale mbuzi wale. Imefika saa 10, ule ule muda aliokuwa anapiga ngoma mwingine, mtoto wa pili anaenda, huyu amemchukua, wanataka kumpeleka kule baba yao na wale watoto, naye akajua hapa leo familia itaisha, kabaki peke yangu. Kufika saa 2 usiku, mtoto mwingine yule mzee akaja kwa mzee mwenzake, akaambia, bwana, wale watatu wanatosha, mbuzi wako walishaliwa, wale wawili walikuwa baki ndani, wale watatu walishaliwa, wale watoto watatu wanatosha. Mzee akasema sikubali, mpaka na wewe unaenda. Yule mzee akasema na mimi na wewe unaenda. Mzee akasema sasa mimi siendi, tutaoneshana. Mzee akaenda, alipoenda akachukua ile mbuzi iliyokufa moja, sababu ulikuwa iko pale. Mambo ya kishirikina ni mambo ya hatari hapa duniani. Yule mbuzi aliyekufa, mama alikataa kuzika, sasa mkizika wa mbuzi au watoto nao watazikwa. Subirini kwanza tuone. Saa 4 usiku mzee akachukua mbuzi aliyekufa mmoja katika wale mbuzi wawili, akamwagia maji, piga hivi, yule mbuzi akasimama. Akatoka anakimbia, anakwenda kwenye nyumba ya huyu mzee rafiki yangu. Anaingia ndani, mke yule mzee chai. Hapa namfuata. Nilikwambiaje? Nilikwambia tutaoneshana, mimi mwanaume, mke wako amekufa. Mzee akasema mke wangu hawezi kwenda hivi, sikubali. Akachukua punje za maharage. Ananiambia Saganga twende. Saa 11 ya alfajiri, twende makaburini na maji ya kwenye chungu. Fika makaburini, fukua fukua, akaweka punje za maharage pale hizi tatu, akafukia, akamwaga maji. Akasema kama jisepele, yaani isifike saa 11. Tunarudi nyumbani, tunafika ndani saa 2 asubuhi, ananiambia twende kaburini. Kufika kaburini, tumepanda yale maharage saa 11. Kufika saa 2 tunakwenda tunakuta maharage yameota. Saa 6 maharage yametoa maua. Saa 7 saa 8 yalishapamba maharage. Saa 10 maharage yameshakomaa. Saa 11 inapita kwa upepo, maharage yale yanadondoka pa mke yule mzee. Saa 12 kaingie pa mke mdogo. Yule mzee akatoka tena kule mbio, akasema basi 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 basi. Mzee akasema mbuzi unarudisha urudisha, akasema mbuzi narudisha. Akasema leta mbuzi zangu, unilipe na fidia ya hii kazi. Analeta wale mbuzi. Kumbuka kuna siku tatu watu wamekufa hawajazikwa. Halafu hawatoi harufu. Analipa wale mbuzi watano, anatoa fidia ya kutangaza. Tena fidia yenyewe alitoa plastiki tatu za pombe ya kienyeji. Anaita watu kama hivi pale, wanakunywa wanakunywa, wamemaliza kunywa, wale watu wanatokea waliokufa wazima. Wazima, hamna hata aliyekufa hata huyu mmoja. Alafu mzee akaniambia, Saganga, umeona dunia? Nikasema dunia nimeiona. Akasema sasa usijali, kama wewe ni mkubwa kuna zaidi yako. Kama mimi nimefanya haya, maana kuna zaidi yangu. Tulikuwa tunataka tukuoneshe. Mimi na wewe mzee tulipanga tukuoneshe katika shughuli zako za uganga bado hujakamilika. Nikamwambia sasa nakamilika vipi? Akasema utatufuata baadaye. Takbir. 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 Nakamilika vipi? Ambia utatufuata tukuelekeze namna utakavyokamilika. Sasa leo mwambie Mwenyezi Mungu kwamba nataka kukamilika. Sema nataka nikamilike. Sema tena nataka kukamilika. Shika mafuta yako. Na kama hauna mafuta, kabla hujashika, ambaye hana aje achukue kabisa hapa. Dakika 2 natoa. Yako hapa, njoo uchukue kabisa. Uje uyachukue tumalize. Ili ukishika nikifanya mambo yangu, jambo liwe limeenea. Simama uje uchukue mafuta. Na mwenye kutaka kuongeza njoo ongeze. Hapa ndio tunakwenda kufunga hesabu. Mwenye kuongeza njoo ongeza.
Kuongeza, njoo uongeze. Tumekusogezea hapa karibu. Kama upo, natoa muda umeisha, bado dakika 2 tu niingie kwenye mambo. Kama upo njoo uongeze. Kama uko kule nje unanisikia hii sauti yangu, njoo kabisa uongeze mafuta yako hapa. Tunataka tuanze kazi iliyotuleta leo. Hazitaki watu wafunge mwaka vizuri. Hazitaki watu wafunge mwaka vizuri. Sasa naomba mtengenezee njia nataka kutoka kidogo. Niende kule nilikofikia kule. Kuna kitu nimesahau. Asitoke mtu. Semeni inshallah. Asitoke mtu ndani. Natoka. Halafu narudi sasa hivi sasa hivi.
Jamani, kimya, tunataka tuingie katika dua. Kimya, kimya, kimya.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.